Karibu tena kwenye recap. Hii hapa ni ulimwengu wa siasa na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo. Kwenye hii recap tunazungumzia 10 points agenda. Bila shaka mengi yamezungumzwa, wabunge wa UDA, wabunge wa ODM wamepatana, viongozi wao wamezungumza, na kama kawaida ya viongozi wetu mara nyingi wanakupa kitu ambacho wao wanataka usikilize, lakini ni vigumu, ni nadra sana wakupe uhalisia au jinsi vitu vilivyo, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata details za kutosha. Sasa chap chap kabisa nianze na speech ya William Samoei Ruto kwa sababu ndani yake kuna vitu vingi sana ambavyo lazima niweke straight kwa ajili ya mtu ambaye kwa namna moja au nyingine hajaelewa baadhi ya vitu ambavyo anazungumzia. Kama tu nilivyokuambia, unaambiwa wao wanachotaka upate, si ndio? Lakini sio wewe kujua kinachoendelea. So tuanze na hii speech ya William Samoei Ruto kuhusu 10 points agenda, ili na wewe tunapoendelea unajua ni kitu kipi tunazungumzia.
Of this parliamentary group and a dedicated servant of the people. Were it not for the fatal helicopter crash, the Honorable Ngeno would have been seated here with us today. May his soul rest in peace. Ladies and gentlemen, the MOU between UDA and ODM was built around a 10-point agenda, drawing largely from the recommendations of the National Dialogue Committee, or commonly known as NADCO. These agenda items address critical national issues, including electoral reforms, the cost of living, governance, and economic stability. Following the signing of the MOU, we immediately began implementing the agreed programs. I am pleased with the report that has been presented here today by the Oversight Committee, highlighting the progress made across the 10 agenda items during the past year. The progress we have made is evident across several areas. Our country today enjoys greater stability, and the partnership has created an environment in which government programs can proceed without unnecessary political disruption. Opportunities for our young people are expanding, with government programs now reaching hundreds of thousands of young people across the nation through initiatives in housing, health, agriculture, education, the digital and creative economy, as well as the labor mobility programs. We are deliberately expanding new avenues for employment. Allow me, ladies and gentlemen, to paraphrase, because I have been particularly meticulous in trying to find out where we are in the process of implementing the 10-point agenda. And just for the record, the 10-point agenda was not imposed on us. The 10-point agenda was our commitment, voluntary commitment between our parties in respect to the people of Kenya. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we made the commitment to them. We did not make the commitment to them. We made the commitment to the people of Kenya. And our responsibility and reporting is to the people of Kenya. And let me say the following. We did this and we set the standard very high ourselves because we believe that is what we should do for the people of Kenya. Not because anybody forced us, not because anybody imposed it on us, but it is because it is our commitment that Kenyans deserve a higher standard of leadership and delivery. I know the matters of NADCO has been spoken very ably by the presenters of the report. We all agree that one of the most pertinent issues In NADCO was the issue of electoral reforms, and especially the appointment of commissioners to the IEBC. You remember very well that that was a very big debate. Today, we have gone through the process. The court processes have been dispensed with, and today we have a functioning Independent Electoral and Boundaries Commission. It has already conducted several by-elections, and as a show of confidence in this broad-based administration, all the parliamentary elections that have been held have been won by broad-based. I said all of them. Yes. Just for good record, and we are not, yeah, hatusemi, yeah, that's what it is. Yeah, those are the facts. In fact, the last by-elections that were held, of the four seats that were in contest, broad-based won all of them. Again, for good record. And
Alright, sasa hapo kitu cha kwanza ambacho natakiwa kuona ni mashambulizi kwenda kwa Sifuna, Azimio na viongozi ambao wapo huko opposition. Wakati anazungumzia 10 points agenda mwanzoni, akianza kutaja baadhi ya vitu ambavyo vimefanyika, Ruto amezungumzia stability kwa serikali, na stability hii anasema kwamba hakuja kuwa na political disruption, kitu ambacho kimempa kazi rahisi ya kuendelea kufanyia wananchi kazi. Ukweli ni huu hapa, and nilishakuelekeza vizuri kabisa. Kuna kitu wewe unatakiwa kusikiliza, wao wenyewe wanataka wewe usikilize, lakini kuna uhalisia, yani jinsi vitu vilivyo. Point ya Ruto ni hii, at some point ukweli ambao upo ni kwamba hawa ambao waliungana na yeye kwenye serikali yake ya Kenya Kwanza walikuwa opposition, umepata eh? Na walikuwa wanampeleka mbio sana, na kwa kumpeleka mbio kuna baadhi ya vitu ambavyo vilifanyika, sawa, wanasukumwa sana William Samoei Ruto, but kilichotokea ni kwamba alifaulu kuwaleta, umeelewa, kwenye sehemu yake ya kazi na wakaelewana na wakawa kitu kimoja. Automatic mtu ambaye alibenefit ni yeye, kwa sababu alikosa watu wa kumsukuma. Hii ni opposition ambayo iliuawa, sawa eh? Baadaye walioumia ni wananchi, na ndio maana each and every day unakuta wananchi wanataka kuwa support watu kama Babu Owino, watu kama Sifuna ambao sasa hivi ndo wanafanya kazi ambao walikuwa wanafanya watu wa ODM, ndo tunawaitaga wawakilishi wa watu, sawa eh? So hii hapa ilimbenefit yeye, lakini sio wananchi namna ambavyo yeye anasema, kwa sababu kwa upande wake anataka sisi tuamini kama wananchi kwamba hawa watu kuja kuungana na mimi kwenye serikali hii hapa ya Kenya Kwanza imenirahisishia kazi, yani hakuja kuwa na disruption. Umenipata eh? Maandamano hapa, press pale, Ruto amefanya, Ruto amefanya na nini na vitu kama hivyo. Yani hakuja kuwa na hizo issues za Ruto alifanya, Ruto alifanya, ambazo mwisho wa siku waga zinampa pressure nyingi. Umenipata eh? Alafu hizi pressure ambazo waga anapewa wakati maybe opposition wanafanya maandamano or opposition wanasukuma baadhi ya vitu fulani, huwa inasaidia wananchi, lakini sio yeye, kwa sababu at some point unamkosesha amani kufanya yeye vitu ambavyo anataka kufanya. So at the end of the day yeye ndo alibenefit kwa sababu anakosa watu wa kumsukuma, so akaendelea kufanya vitu ambavyo yeye anataka, lakini sio ambao wananchi wanataka. Sawa eh? So hapa tumeelewana vizuri sana. So there is nothing like hawa watu wamenisaidia kufanya kazi kwa sababu kumekuwa kumetulia. Kufanya kazi gani? Kufanya kazi gani ambao anaweza akatuambia hawa wakati wanaingia haiko inafanyika, so wakati waliingia ikawa inaanza kufanyika. Sema tu ni hiyo part ya kwamba kuna amani fulani sasa niko nayo, kwa sababu hakuna mtu ambaye ananipeleka mbio. Sema ndo tunajaribu tena kubuild kizazi kingine ambacho kitakuja kutuwakilisha, kutuzungumzia, kutupelekea serikali hii hapa spidi, kwa sababu tunahitaji viongozi kwa ajili ya kusukuma baadhi ya vitu fulani. Tunahitaji viongozi ili tujue vitu vingine ambavyo vinaendelea kwa serikali, na ndio maana Kina Babu na Sifuna waga wanatusaidia each and every day, sisi hapa tupate moja mbili tatu kuhusu serikali hiyo. So point ya kwamba wao waliletwa ndo wafanye sui kazi kwa amani na nini, au walikuja vitu vikakuwa sawa, yeye ndo alikuwa na amani, kwa sababu kitu kimoja ambacho alifanya ni kuvunja opposition, na ODM ilikuwa ni opposition tena kali kuliko opposition yoyote ambayo ishai kuona. Sawa. Kitu cha pili, hapo hapo kwenye 10 points agenda amezungumzia opportunity ya vijana au kwa vijana, and nimemsikia akitaja tena kwa spidi sana, unajua kumekuwa na government programs ambazo zimekuwa zikisaidia wananchi hasa vijana kupata kazi. Ametaja housing, ametaja health, ametaja agriculture, ametaja education, ametaja digital and creative economy. But again, tuanzie hata hapa housing. Vijana wangapi ambao tuko hapa Kenya na hii housing ni kitu ambacho tumekuwa tukikitegemea kuanzia ilipoanza mpaka leo tulipo. Mimi naweza nikakwambia, na sio uongo na sio kuegemea na sio kumuonea William Ruto na serikali yake na project yake hii hapa ya housing. Hii housing kuna sehemu zingine hata zimesimama. Unaweza ukakuta kuna miezi miwili mitatu mnaenda, kuna miezi zingine inakuwa inasimama, inatengenezwa. Kwa mfano, acha nikupe mfano mzuri tu. Kulikuwa na zile housing ambazo tayari walikuwa washazi launch. True or false? Watu ni kama wakaingia ndani, si ndio? Wakafanya nazo biashara na vitu kama hivyo. Honestly speaking, waliokuwa wanafanya kazi hapo sasa hivi wanafanya kazi gani? Kitu ambacho najaribu kukuonyesha wewe mtazamaji wangu na mtu ambaye unataka kupata details za kutosha kuhusu hii story ni kwamba hii ilikuwa ni solution, lakini sio ya muda mrefu, ni solution ya muda mchache. Acha nikupe mfano nzuri tu ambayo naweza nikatumia na uone kabisa ilikuwa ni solution ya muda mrefu. Unajua kitu kama Kazi Mtaani ile ambayo ilitolewa, walisemaga watairudisha, mimi sijai kuona kama imerudishwa tena. Swala la Kazi Mtaani, watu vijana walikuwa wanapokea mshahara, umempata, ilikuwa kazi, sio ilikuwa ni 400 ama ilikuwa ni pesa ngapi? Watu walikuwa wanapokea mshahara, vijana walikuwa wana shift nini, wanapata mshahara, alafu kwa ni kitu ambacho kinaweza kikategemeka. Ndugu yangu, hii ni mjengo ambayo ikiisha nyie mnaenda nyumbani, kama hivyo tu ambavyo waga tunafanya huku mtaani, na mijengo nyingi tu ambayo inaendelea, umempata eh? And cha ajabu ni kwamba sasa ikiisha ndio hivyo imeisha. Materials kama zikikosa kuja hii siku au kesho, kesho au kesho kuta au mtondo au mtondogoo, inakuwa ni vigumu tena kupata kitu. Unaona, kwa hiyo inabidi unarudi pale pale ambapo ulikuwa. Kama ukifanya kazi siku tatu siku nne umelipwa, alafu siku tatu upati tena hiyo kazi, inamaanisha yani wewe growth yako inakuwa ni vigumu, kwa sababu sasa huwezi ukaitegemea like leo uende mjengo, ende huwezi kuenda mjengo eti the whole month ama the whole year unaendaga mjengo Monday to Friday, no. But what about Kazi Mtaani? Ni kitu ambacho ulikuwa unafanya unafanya unafanya, inakuingizia na utafanya mwaka ujao, uko sure, yani upo kabisa, yani kama uko kazini kabisa, umenipata kwa kama miaka 5. And kwa upande wangu mimi nishai kusuggest kwamba hizi projects kama za Kazi Mtaani ndo wangezishikilia kabisa. Yani hizi ni projects ambazo zinagusa mwananchi na hai, unajua mjengo sio kila mtu anaweza kafanya, by the way, sio kila mtu anaweza kafanya, lakini usafi, ndugu yangu, ile Kazi Mtaani ile ni rahisi sana, kina wasichana hawa. So unapozungumzia vijana kwenye kitu kama housing, vijana, unajua kuna wasichana ambao wapo kwenye umri wa ujana, sawa? Sasa niambie kama msichana anaweza kaenda mjengo Monday to Monday, it doesn't make sense. So kitu kama Kazi Mtaani ilikuwa inahusisha wasichana, wavulana, yani kila mtu alikuwa anapata nafasi na kila mtu alikuwa analipwa. Umeelewa mtazamaji wangu? Na hiyo ni point ambayo mara nyingi tumekuwa tukiwaambia hapa, lakini hawataki kuamini. Amezungumzia health, niambie health sasa vijana wanapataje kazi hapa? Anahitaji mbio mbio, but again hawataki kutuambia hiyo health vijana wanapataje opportunity, kazi gani vijana wanapata hapo kwa health. Amezungumzia agriculture, nini imefanyika, empowerment gani hiyo imefanyika ambayo mwisho wa siku imesaidia mpaka na vijana kupata kazi kwenye nafasi hiyo ambayo yeye anazungumzia. Education, digital and creative economy. Hii hapa imekuwa toka zamani sana. Sisi tumekuwa hapa before hata Ruto akuje. Umempata? Wao wenyewe ndio juzi kati hapa wamekuja tu wanataka kutukata nani ushuru fulani kwenye kitu ambacho tunafanya. Umeelewa? Sasa hapo unatuambiaje kama ni nyie ndio mmeboost hiyo issue? Na broad based kwanza hata inahusika vipi na hizi stories za housing, health, agriculture, education, digital? Hana kitu kingine cha kusema. Baada ya kuzungumzia hivyo vitu viwili, Naye akaruka, umeelewa? Akaanza sasa kupiga tena stories zingine, sijui nimemsikia hapo anasema sijui hii issue haikuwa ya sijui ya wananchi, sijui mpaka mimi mwenyewe nashangaa ilikuwaje. Umeelewa? Kuna point hapa anazungumzia kuhusu tu hii point, 10 points agenda kwamba it wasn't imposed. Umeelewa? Yaani sio kitu ambacho eti kililazimishwa kwao. Sasa mimi mwenyewe nikakaa nikaangalia hii mpaka inakuja 10 points agenda, what happened? Honestly speaking, what happened? I can remember very well kwamba ilikuja after maandamano. So kama ilikuja after maandamano, mnataka tuamini haikulazimishwa? Kwa sababu hii inaonekana kama sio maandamano hata haingekuja hii story. Yes, ilikuwa majukumu yenu, but haikusukumwa. Mnataka kusema haikusukumwa? Baba Raila Amolo Odinga mwenyewe alituambia kwamba Uhuru ndo alimpigia simu akamwambia, "Hey, tengenezeni huyu jamani, kama vitu vitakuja kumlemea hapa, sababu kulingana na namna ambavyo ana handle vitu haviko sawa." Raila mwenyewe alisema.
Sasa ile nchi inachomeka, Uhuru ndiye alinipiga mimi simu. Uhuru akaniambia mimi, tafuta Bwana Ruto ongea na yeye. Kenya ikichomeka hatutakuwa na nchi nyingine. Mpaka hii tuzime hii moto, watu waketi chini waendelee waliwane. William ndiye akanitafuta. Na mimi nikaongea na yeye wazi kabisa. Mimi unajua mambo yangu, mimi sifichagi mambo.
Anazungumzia hiyo part ya same people appointing themselves, sijui kama supervisor and stuff. Of course hao ni akina Sifuna ambao each and every day wamekuwa wakirudia wakirudia historia ya 10 points agenda. Sifuna amekuwa clear kabisa, kama hawafanyi vile vitu ambavyo tulikubaliana, sawa, it means hata hakuna kitu ambacho tunaendelea kufanya nao. They're not doing vitu ambavyo sisi tulikubaliana wanataka kufanya. And honestly speaking, tuongee tu kweli, kama sio Sifuna kusukuma hii story ya 10 points agenda, sidhani kama ingefikia sehemu ambapo imefikia. So sio issue ya kuwa supervisor, lakini kuwa mwakilishi au sauti ya mwananchi ambaye hana uwezo wa kusukuma, lakini kupitia mtu kama Sifuna na kina Babu wanaisukuma mpaka kina Oburu wakaona kabisa kweli hapa sawa, tulikubaliana hii tunaisukuma hii issue, si ndio? Na hawa watu bwana watatuona watu wabaya kama tutaisukuma hii issue, kwa sababu hii issue ndio inaonekanaga hata ndo ilituleta pamoja, hata kama sometimes wanakataa. Umeelewa? Tuongee tu kweli, hata kama sometimes waga wanakataa, but ukweli ni kwamba akina Sifuna wameisukuma. So badala ya kusema si supervisors, number one, hawa ni wawakilishi wa wananchi. Lakini namba two, ukweli ni kwamba Ruto huwaga lazima anasukumwa ndo vitu vingine viingiane. Kama nadanganya niambie nadanganya, mtazamaji wangu, kwa sababu wacha nikwambie, wacha nikupe tu baadhi ya vitu ambavyo vimesukumwa kwa serikali hii hapa ya William Ruto. Kitu cha kwanza, kama sio Gen Z, ile cabinet reshuffle ambayo ilikuwa inafanyika haingefanyika. Tuongee ukweli, Gen Z ilibidi like hawa cabinet secretaries lazima waende nyumbani. Alireshuffle nini nini, wengine wakaenda nyumbani baada ya kusukumwa. Kama sio akina Sifuna, hizi stori za sijui 10 points agenda, hii mkutano ambao wamefanya leo walifanya kwa sababu ya kufeel guilt tu kwamba okay, nyie mnaingia 10 points agenda hamtaki kuangalia, ikafanyika kwa sababu ya kusukumwa. Hii maandamano moja tu, hii moja sasa ndo kusukuma issue. Mambo ya Adani hapa tunakuja kuicancel dakika za mwisho kwa sababu wananchi wamekataa, kwa kupitia maandamano ilisukumwa hiyo, ikabidi wa cancel. Kama sio hii kusukuma maandamano nini hii hapa, akina Talama wange kamatwa after ile kesi ya Ojwang pale Central Police Station, haingefanyika hiyo. Akina Lagat wangesimamishwa kazi kipindi kile, though alirudi, but again hapo kwa kusukuma vitu huwaga vinafanya Ruto ana act, and that's the reason why each and every time wanaoelewa jinsi nchi yetu ilivyo watamuelewa Babu Owino anaposema hii maandamano ni muhimu. Wakati nyie hamtaki kufanya the right thing, inabidi hiyo maandamano itusaidie, kwa sababu ndo ina disrupt vitu, vitu vinasimama, hamfanyi nyie mnachotaka, basi mwisho siku lazima sasa mfanye nini? Lazima mfanye inavyotakikana kwa sababu mmesukumwa. And that's the truth, mtazamaji wangu. Mr. President amezungumzia tume ambayo inasimamia maswala ya uchaguzi kwenye hiyo hiyo statement, Anazungumzia IEBC. Amesema imekuwa functional and independent siku hizi. Swali ni sisi tunajuaje imekuwa independent? Na hata vurugu hizi ambazo zimetokea kwenye uchaguzi, hizi by election ambazo tumekuwa nazo hapa nyuma kwa polling stations, hatujaona mabadiliko yote. Si kumekuwa na vurugu hapa, si mtu amfanya nini, mtu amfanya nini. In fact, point ni hii: watu ambao wewe ndo uliwaleta kwenye kazi, wewe ndo uliwapa hiyo kazi. Yaani kwani sisi ni wapumbavu kiasi gani eti tutatarajia waende kinyume na nyie mnavyotaka? Hatuwezi tukawa wajinga hivyo. So long as nyie bado ndo mnachagua, nyie ndo mnaletewa majina ya kuamua nani huyu anakaa wapi, hamwezi mkatuconvince kwamba IEBC ni independent. Kitu kingine, Ruto anasema walishinda nafasi hizo zote ambazo watu walikuwa wanagombania. I don't think kama hiyo inamaanisha kwamba hiyo body ni independent. In fact, kama mngekuwa mnataka sisi kama wananchi tuone kama kuna mabadiliko, then the only thing mngefanya ni mtuambie kwenye by election, kwa sababu kwenye kila uchaguzi lazima kunakuwa na moja mbili tatu ambayo haijakaa vizuri. Kwenye moja mbili tatu ambayo haikukaa vizuri, kuna watu kama walijaribu kuiba, kuna watu ambao walijaribu kuleta mvurutano au vurugu, walifanyiwa nini? Tume ambayo inasimamia uchaguzi IEBC ilifanya nini? Yaani sasa tunapozungumza tuzungumzie upande wa broad based, wale ambao walijaribu kufanya vitu vingine, action ilichukuliwa ilikuwaje? Umepata? Yani there is no way tutakuja kuamini hey, wamekuwa independent. Wame independent kwa njia gani sasa? Nini inaonyesha wamekuwa independent so far mpaka nyie mnakuja kuwaleta hapa? Nini hapa mtu anaweza katoka na akasema jamani, hapa imekuwa independent kweli hapa. Vipi? Nini inaonyesha hapa? Si ndio? Inakuwa ni vigumu sana. Another thing ambayo amezungumzia ni protesters na sijui na law ambayo inatakiwa ku protect protesters. Sikiliza hii video ndo ni kuchambulia zaidi.
Came through and gave direction on how that process should be done. And last week, we now, in compliance with the decision of the court, last week we gazetted a panel, as was recommended by the court, to expedite this process. And it is our belief that unless something else happens, we should be able to conclude this exercise before June, so that we can all be in that space. But we are not stopping there. We are saying we want to look at the future. And so I think it would be right for us in this BPG to recommend that the Kenya Human Rights Commission propose a law to Parliament on protection of protesters. Let there be a law on how to protect protesters, because it is a constitutional right. We do not want to propose the law from the executive side of government. Let it be proposed by the Kenya Human Rights Commission in consultation with others so that we can carry that through. Let me conclude by saying that aside from that, we have facilitated the Independent Police Oversight Authority to make sure that those security officers in breach are held to account. As I speak to you today, 35 cases have been successfully prosecuted and 49 police officers have been convicted. As I talk to you, we have another 30 cases that are undergoing disciplinary action in the police, and the process is ongoing. We have implored on the Police Oversight Authority to appropriate this mandate as efficiently as they can so that we can all move together in that same direction. On matters to do with the
Unajua, mimi wakati naisikiliza hii part, I think moja kati ya zile parts ambazo nilikuwa nasubiri sana ni hiyo part ya protesters na namna ambavyo maafisa wa polisi wanataka kudeal nao. Kwa sababu tumepitiaga muda mgumu sana kidogo, kwa sababu maafisa wa polisi hawa wamekuwa wakihusika kwenye vifo vya watu wengine. Sawa? So mimi kitu kimoja ambacho hivyo vitu vyote ambavyo anavizungumza mimi simuelewi. Mimi kitu kimoja ambacho nataka kuona ni maafisa wangapi wa polisi Walichukuliwa hatua na walihusika kwenye kesi gani na gani na gani? Yeah, kwa sababu yeye anatuambia kulikuwa na kesi si 35, si kulikuwa na maafisa wa polisi 49 wamefanya nini na nini na nini. Nilikuwa natamani kujua ni kesi gani hiyo. Umeelewa? Kesi gani? Aya, sawa. Kama anazungumzia IPOA kwamba kuna namna IPOA inafanya kazi sijui na nini na nini. Hii IPOA tuliachiaga Mungu sisi. Sababu tumekuwa na kesi nyingi sana lakini IPOA tuliachia Mungu. Imagine Eliud Lagat bado anafanya kazi. CS Talam yuko nje. Story ya Ojwang nyie wenyewe mnakumbuka vizuri kabisa. Nini, what really happened? Nini, walifanyaga nini kwa hawa wakubwa wadosi? Hatuzungumzia watu wadogo wadogo, hawa wadosi walifanya nini? Waliendelea na kazi or what really happened? Umepata? So yeah, unaweza ukatuhesabia kesi sijui what, tutajuaje umecook hizo numbers? Tuambie nani alihusika kwa nini na alifanywa nini. Fanya mwananchi aelewe, like aelewe. Kazi yako ni mwana, hata kama itakuwa inachukua 3 hours, wewe tuambie, hata kama utaita mtu atuambie hii kesi ilikuwa ni hii, ilikuwa ni town, hii ilifanyika hivi, Rex Masai nini nini hivi hivi hivi, Kitengela nini, Thika Road, Nairobi CBD, Kamkunji, Pipeline nini, hapo tuambie hii, tunataka details, hatutaki hizo numbers tu. Unatuambia numbers president, unatuambia numbers na tujui ni nani. Maybe polisi alikutwa analewa huko chini huko akakamatwa. Sasa tutajuaje kama ni hiyo? Be specific kidogo. Then kama huwezi ukadeal na hawa big fish, then hakuna kitu unatuambia Mr. President. Kiukweli hatuwezi tuka sisi tuko hapa unatuambia 49 police officers they did what? Kuna mwingine maybe hata alibishana na OCS kwa station akakamatwa, au pia wako ndani hapo. Sisi tunazungumzia hapa kwa protesters waliouawa, si na nini na nini na nini, hivyo vitu ndo vile vitu ndo vitu ambavyo tunazungumzia. I hope hapo tumeelewana vizuri. Naomba nimalizie na Oburu and Oburu amezungumza mara mbili. Kuna part fulani mimi sikubaliani nayo na nitaelezea. Kuna part fulani nakubaliana nayo kwa Oburu. So kwanza tuisikilize speech yake. Sehemu ambapo nakubaliana nayo ni mwisho. So anza hapa ndo tuendelee.
Mr. President, this is not a small feat. Mr. President, the country has been waiting for this. The country has been waiting for this because we are in this broad-based government, but there are people who thought that this report is the one which formed the foundation for establishing broad-based government. Mr. President, I want to inform the country that broad-based government started long before the 10-point agenda came. Mr. President, therefore, it cannot depend, the broad-based arrangement cannot depend on the 10-point agenda. 10-point agenda was meant to strengthen the broad-based arrangement. And Mr. President, the 7th of March, which was slated as the date for making the report, was not the end of the broad-based arrangement. The broad-based arrangement goes up to 2027. The 7th of March was marking the beginning or the date when this 10-point agenda was signed. It was an anniversary. It was to celebrate that anniversary. It was also to give us the interim report of the progress of implementation. As you can see, the 10-point agenda which we have been taken through is something which cannot end. It is something which will continue from today. It will continue into 2027, and it will go on because it is life.
Most of these things which are contained here are actually concerning the livelihoods, the daily livelihoods of Kenyans. And we want to improve our society so that there will be no victimization of a victim, or we shall not have victims of police brutality. And our police are supposed to improve, and we want to improve them because they are our sons and sisters. We don't want them to go to jail for killing people. They should not kill people. They should be trained to help our people to fulfill constitutional requirements. If our constitution allows demonstrations, let them be allowed to demonstrate, but demonstrate according to the law. Not demonstrate, you just wake up and you say, "I want to go and demonstrate because it is my constitutional right." Yes, it is your constitutional right, but the law states how you should do it. The law guides. You must be a law-abiding society. And by abiding by that, what we are saying is that those who violate the law, those who violate the constitution should be punished. They should be punished. But we really don't want to trap our people that you employ them in police and then tomorrow you have not trained them well and you jail them. That is not the intention of the Constitution. We want our police to be professional, but for now we are going to compensate those who lost their lives. Compensation of life is not something which you can do. You cannot replace a life. You cannot compensate it. There's no cost to it. It is just to... I am very, very impressed, particularly by the agenda of infrastructure. The infrastructure is the game changer, and that is game changer for the whole world. If you go to these countries, we are saying we want to go to Canaan through Singapore. That Singapore used exactly the same methods we are using, including the infrastructure fund, including this infrastructure fund which the president signed into law yesterday. And it is infrastructure, infrastructure, infrastructure. That's what we said as a party, as ODM. If we continue to implement these infrastructural projects, the major ones like the SGR through Kericho to Kisii, Kisumu, and up to Malaba and Busia, is a big game changer. This big road which is we connecting it with Uganda from Rironi is a big game changer. And I was so impressed by the report about Northeastern. Northeastern Kenya is regarded to be an arid and arid and semi-arid land. But there is a lot of wealth there. The country concentrated on what was called the high potential areas. But they left the north, which has all the minerals, it has all the animals. We need to take big abattoirs there and take meat to Saudi. A small country like Botswana has become very rich just because of exporting meat. Why? And we have ignored that area. Instead of opening it up, it is left as a security area. I mean, why should it be a security risk? If you have infrastructure, police will have all the ways of moving freely through that area, and we tap all the resources, including the mineral resources. There is a lot of water there which is going to wastage. You leave water to go into the ocean, and then you don't tap it, and after a short while your animals die, and including people dying because of lack of water. And yet there is a lot of water. The dams, you heard this report of how many dams, the many dams which are to be built. There is one which is going particularly to our area there. It's called Soin Dam.
Once the Soin Dam is done, it is going to produce electricity, it is going to be used for irrigation, it is going to be used for controlling floods which occur every year, and we regard it as emergency. It is emergency. How can something which occurs every year be regarded as an emergency? How is it an emergency? And you know it will come. So you have... Thank you. Yeah, I don't want to, Your Excellency, I said I'm not very good at reading speeches, and therefore I will leave this my speech. I don't know, I will give it to the President, but I have spoken my heart. I've finished what I wanted to say. Thank you very much.
Nianze na sehemu ambapo mimi sikubaliani nayo. Oburu anasema hawakuletwa pamoja na hii 10 points agenda. Okay, swali ni kwani what happened? Walikujaje pamoja? Walikujaje pamoja kama sio 10 points agenda? So mahusiano ilianza before hii 10 points agenda, right? Sawa. Mpaka wanakuja kuonekana pamoja, picha, taarifa zinatoka, sasa tunafanya kazi pamoja. What happened? Kwa sababu kitu ambacho mimi nakumbuka ni hiyo wakiwa KICC na wanasign ile baba hapa, Ruto huku, UDA ODM wanasign. From hiyo siku wakasalimiana na ikawa wanafanya kazi pamoja, na sasa ilikuwa hadharani wanafanya kazi pamoja. So uwezo ukatuambia kwamba hii 10 points agenda haikuwaunganisha. Hii ndo iliwaunganisha. Na by kutimiza hii 10 points agenda ndo ilitakiwa kuwa ndo marking scheme wananchi wao wanatumia, like hii relationship imekuwa sawa, but kwa muda mrefu sana, mwaka, vitu havijafanyika. Mimi ilinilazimisha kuingia kuangalia 10 points agenda. Mimi mwenyewe nilikuwa naangalia hapo. Ukiingilia tu, ukiingia Google search 10 points agenda, andika tu Ruto and Raila, hivyo tu rahisi, then enda kwa images, utaletewa hapa. Utaletewa hapa, kuna full implementation of NADCO report hapo amezungumzia IEBC, kuna inclusivity in budgetary allocation and public appointments, then kuna protect devolution, then kuna economic investment in the youth, kuna leadership integrity and end of opulence, kuna right to peaceful assembly, compensation of audit of national debt and how it was used, fight corruption, stopping wastage of public resources. Mbona wazungumzii vitu kama stopping wastage of public resources? Wewe umesikia sehemu ameizungumzia hiyo? Hii fight corruption, kuna mtu umesikia amekamatwa? Alafu ndo vitu muhimu, ndo vitu vinatuhusu kama wananchi. Trust me. Fighting corruption hata ndo walitakiwa kuanza nayo. Wakimalizana nayo hiyo, in fact wangeanza na compensation one year, hakuna kitu wamefanya so far. Wanatuambia tu pesa imekuwa allocated. Then kuna hii fight corruption. Then kuna hii hapa wastage of public resources. Protect sovereignty of people, stop abduction, respect constitutionalism and rule of law, and respect press freedom. Hii wewe umesikia wakizungumzia vitu kama hivyo? Hawajazungumzia. Ili mimi nirudi huko niangalie hii 10 points agenda inasemaje na ina vitu gani ndani yake. Sababu at some point nilikuwa naona ni kama mimi ndo sijui. Mimi ndo ni kama nimefanya makosa. So Oburu huwezi ukatuambia kwamba amwezi mka depend. I mean broad base haiwezi depend kwa 10 points agenda. Hizo 10 points agenda ndio vitu muhimu, ndio vitu ambavyo vinatakiwa kabisa vimewashikanisha. So unatuambia nini wewe Oburu? But number 2, hapa nakubaliana na Oburu. At least unaona hivyo walivyoongea hapo mwishoni mwishoni kwamba kuna sehemu zingine mmeachana nazo. Bro, sijapenda hiyo part anatetea, ni kama anatetea maafisa wa polisi kwamba hey, sijui fanya maandamano hivi na hivi. Oburu mwenyewe hajawahi kwenda maandamano. Hajawahi, ameshawahi kwenda maandamano? Hajawahi kwenda maandamano, and that's the truth. So hapo anatetea polisi akisema sijui nini nini. Hajawahi kwenda maandamano. So hakuna kitu anatuambia.
Another issue hapo kwa kuzungumzia zile counties ambazo zimeachwa, nimependa and I wish viongozi wangekuwa wanashikana na wanazungumza hivyo hivyo. Ukipata opportunity unasimama unasema, jamani, kuna sehemu na hii na sehemu hii na hii na hii hatujaweka vizuri. Kwa nilikuwa naomba kama inawezekana basi kuna hii na hii tuweke sawa. Hivyo hivyo alivyozungumza. Kwamba kuna hizo sehemu zina vitu vingi sana mazuri au vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza vikatusaidia hata kwenye nchi yetu kupiga hatua, tupate pesa tuuze na nini. Hapo amezungumza vizuri sana nani youth leader Oburu. And hiyo nakubaliana nayo. Natamani kuona kushikana ambao tunaambiana ukweli, sio kwa kupakana pakana mafuta. Umenielewa? Mimi kama mwananchi napenda kuona viongozi wapo kwenye serikali ndio. Lakini kama vitu haviendi vizuri hawakai tu watu ambao ni yesa yesa. Unaizungumzia ndo mwisho siku mambo yanaweza ikaenda sawa. But kama sio hivyo mimi sidhani kama naweza nikakubaliana na relationship hiyo ambao hatuwezi tukaambiana ukweli. Anyway, ndo jinsi mambo yalivyo, ndo kitu ambacho nilikuwa nataka nizungumze kuhusu kitu ambacho kimezungumziwa leo au event ya leo hiyo ya 10 points agenda, and I hope everything is going to be all right. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.